Basi.
Ah.
Tuongee tu show Fiesta mwanangu, na umepiga show nzuri sana, hongera kwa hilo. Nini siri labda hapo?
Ni mziki mzuri tuna kuenjoy. Communication na ma fans, alafu vile vile confidence. Yeah.
Seduce imepokelewa fresh kabisa na mashabiki wako, imezidi kuongezea sifa kubwa sana duniani kwa ujumla. Unahisi ni nyimbo inapendwa kwa sababu gani?
Ni nzuri kwa sababu ndio maana napenda. Nyimbo nzuri sasa nitakwambia nini mzee? Nyimbo kali.
Mimi naamini kazi nzuri tu. Ukifanya kazi nzuri kila mtu atakupenda, awe adui wako awe mbaya, awe mzuri wako. Akisikia kazi yako kama ni nzuri atakupenda tu. Kwa naamini kazi yangu, naamini kitu ninachokifanya, naamini Mungu wangu, naamini wazazi wangu, naamini mamangu kwa alipotangulia, ananibariki kwa kila kitu. Ni kabla sijapanda stage nimeomba sana kwa Mungu. Nikasema naenda pale, nikisimamisha pale nimeua. Na kweli Mwenyezi Mungu kasimamia, nimesimamia, na mimi nimefanya kitu kizuri. Kwa hiyo naamini kazi nzuri ndio nafanya mimi nipendwe na watu wakubali kazi zangu. Mimi narudia tena kule kule, kazi nzuri tu. Unajua unafanya kazi nzuri, hata jiwe inaonekana dhahabu, unajua? Heshima inakuja pale inapotakiwa. Kwa hiyo naamini kazi nzuri ndio maana nafanya mimi niwe hivi. Napata shows, nafanya vitu kibao kwa sababu ya kazi nzuri. Kwa hiyo naheshimu kazi yangu, naipenda kazi yangu, nawapenda mashabiki zangu. Kikubwa niko, sina mengi ya kuongea.
E bana, utofauti wa hii show ambayo tumeifanya leo ni utofauti mkubwa sana, kwa sababu ni show ambayo hatuja perform nyimbo nyingi. Yaani ni show ambayo ni show ya kwanza ambayo tumeperform nyimbo moja na Nandy kama ulivyoona, lakini watu wameonyesha love ya kutosha kutokana na Mamilo. Mamilo ni nyimbo yetu mpya ambayo ni style ambayo tofauti na zamani, ni tumeimba kule, tumeimba lakini katika slang za Kiarachuga. Kwa hiyo watu wamepokea vizuri na pia watu wameshow love, tunaimba na watu. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani watu wanakubali Jambo Squad kwa style yoyote ambayo tunakuja nayo. Kutokana na maisha tunayoishi, unajua sisi tunakubalika nyumbani kutokana na muziki ambao tunaufanya, na sio nyumbani tu. Unajua kuna usemi unasema nabii akubaliki kwao, au sio? Au unaambiwa fahari wawili hawaishi zizi moja, umeona? Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba unapokuwa mahali watu wanakuzoea. Sasa sisi tunaishi katika maisha ambayo ni ya uhalisia na ndio nyimbo zetu zilivyo, umeona eh? Tunaishi maisha ambayo ni mziki wetu, na mziki wetu unatokea street, unatokea mtaani. Kwa hiyo lazima tukubalike na mafans kama hivi, kwa sababu tunawawakilisha wao. Kwa hiyo unamwimbia mtu kitu kinamuingia moyoni kutokana na kile kitu ambacho tunakiimba kipo mtaa, umeona eh? Kwa hiyo tupo real, tunaishi ukweli. Show tumepiga mikoa yote, umeona, lakini kwa upande wa Moshi, Mwanza, umeona, na mikoa mingine ambayo hatujafanyikiwa kwenda sijui, lakini ila kwa Moshi na Singida kule, umeona, watu wanaelewa sana, unajua.
Pokea comment kwenye social network.
Yeah man, umeona eh? Mikoa kama Moshi hivi. Yaani mimi nikienda Moshi najihisi niko Arusha yani. Na nikiwa Arusha najihisi niko Mwanza, kutokana ni mikoa ambayo haijawahi kunitupa mkono hata siku moja. Mikoa ambayo haijawahi kuitupa Jambo Squad mkono hata siku moja. Kwa hiyo mkoa wa kwanza kabisa Moshi, Mwanza, Arusha, Singida, respect sana. Ili kundi letu limekaa muda mrefu sana, hatujawahi kuvurugana, hatujawahi kugombana. Mimi nafikiri ni kwa sababu ya upendo, unajua eh? Sisi tunafanya kazi ya muziki pia, na sisi ni kama ndugu, kwa sababu tumeanza kuimba tukiwa wadogo sana. Tumekulia katika mazingira ya muziki na ndugu yangu ni Gasi, umeona? Kwa hiyo yani hatufanyi muziki kama muziki tu, tunafanya muziki kama kazi, tunafanya muziki kama undugu, umeona? Kwa hiyo hili ni boma. Ukisikia Jambo Squad ujue ni boma, boma la watu wawili. Nani ni Gasi Ordinali? Hili ni boma. Kwa hiyo tunaishi kama ndugu, hatuishi kama marafiki, si ni ndugu. Na pia upendo. Upendo ndio kitu ambacho kinafanya hadi sasa hivi unaisikia Jambo Squad. Na bila upendo hamna kitu kinaweza kikaa kina heri mbele yetu, umeona? Na makundi mengi yanavunjika kutokana na upendo, umeona? Unaweza ukawa labda wewe unakutana na watu tofauti tofauti, wakakwambia labda fulani ni Gasiwe mkali sana au Odio mkali sana, ukavimba kichwa, ukachukua comment za watu wengine kwa kuwasikiliza pasipo kuangalia kundi, umeona? Ukichukua comment za watu wengine zifanye kama comment za Instagram, unasoma unapita, unasoma unapita, lakini angalia kikubwa ni nini? Kikubwa ni kile kitu ambacho mmekiunda nyie. Na ndio maana Jambo Squad, Jambo Squad ni Jambo Squad, haiwezi kuwa kitu kingine tena.
Kwa sababu bila Jambo Squad, Nigga C sio Jambo Squad, Odi sio Jambo Squad, ila Odi na Nigga C ni Jambo Squad. Sasa Nigga akiwa yuko Jambo Squad ina maana tunaanza mwanzo. Kwa hiyo ndio upendo. Sema papai. Machungwa. Machungwa ni matunda. Machungwa ni matunda. Machungwa ni matunda. Unajua hata madokta wanatushauri tule matunda, au sio? Kwa hiyo kwa jinsi mfano nyimbo yetu ya machungwa, zaituni, hebu yafunue machungwa. Yafunue machungwa watu wale. Umeona? Sisi tunapenda kufanya muziki wenye tafsida. Hataki kukurahisishia mambo, tunataka utafakari wewe mwenyewe. Mfano kama digidigi, watu wengine wanaweza kusema digidigi ni demu. Lakini sisi digidigi sio demu. Digidigi ni mnyama, sisi tumemwimba mnyama kweli. Na machungwa kama machungwa, ni machungwa kweli tumeyaimba. Kwa hiyo tunamwachia mtu question mark aitafsiri anavyojua, lakini sisi tumeimba machungwa. Na nafikiri machungwa kila mtu anajua machungwa nini. Machungwa ni matunda.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.